Bila shaka ni mzima wa afya, mtazamaji wa Baraza la Manispaa ya Mjini, ni kukaribishe katika vipindi vyetu vya Baraza la Manispaa ya Mjini, na leo tupo eneo la Darajani Souk, eneo maarufu kabisa la kibiashara ndani ya mji wa Zanzibar. Tunakwenda kuangalia utengenezwaji na uimarishwaji wa bustani ndani ya eneo hili, ambapo Baraza la Manispaa ya Mjini tumekusudia kuboresha mji wa Zanzibar, na hii ni katika shamra shamra za mapinduzi ya Zanzibar tokea mwaka 1964 mpaka mwaka 2023 chini ya uongozi wa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Mimi jina langu ni Yasir Mkubwa El Bahsan. Kuwa nami mwanzo mpaka tamati.
Kwa kweli mimi kwa jina naitwa Shamad Saidi, ni Mzanzibari halisi. Kwa hiyo kama ni Mzanzibari basi naipenda nchi yangu. Na kwa kweli kule tulikotoka ilikuwa Zanzibar hatuna mji. Zanzibar kama Zanzibar hapana mji, ukaja mji basi kila mtu anaziba pua. Yaani harufu, harufu, harufu kila kona ya mji. Kwa sasa tunaweza tukasema kwamba wenzetu manispaa ama serikali kwa upande wa usafi wamejitahidi. Kwa hiyo ni wajibu wetu sasa wananchi, ni wajibu wetu kuitunza hiyo hali ili wao kuwapa nguvu kufanya zaidi juhudi kupendezesha, lakini hata na sisi tunapenda, tunajivunia tukiona mazingira mazuri, kwa sababu kila mtu anapenda kizuri. Kwa hiyo nawashauri wenzangu au wananchi wote tuone umuhimu wa hili kwamba kila mmoja afuate, afanye wajibu wake. Mimi nadhani nimejibu kwamba jana na leo ni tofauti. Kwa hiyo na vile vile kesho tuone kwamba wanazidisha, sio kwamba waridhike na hizi pongezi, lakini wazidishe kwamba leo, jana na kesho pia iwe ni tofauti. Mimi kama wapo, maana siamini kwamba wapo watu wanaoharibu kwa makusudi. Inawezekana labda elimu hawana. Unaona, kuna mtu elimu hana ya kile jambo, unaona, kwa sababu kutokana na kule tulikozoea kwamba hatuna utaratibu maalum au hatuna, lakini kama kipo kitu basi sisi ni wajibu wetu kukitunza kitu hicho hapo. Kwa hiyo wenzetu manispaa wanajitahidi na sisi tunatakiwa tu tufanye wajibu wetu kukitunza. Kwa hiyo huu ni wito kwa wananchi wote wa Zanzibar.
Asante.
Asante
Asante sana.
Okay, naitwa Mustafa Juma na niko maeneo ya mjini hapa. Asilimia kubwa sisi Wazanzibari kwanza hatuna utamaduni wa kutunza vitu vyetu. Unaweza ukaona bustani kama hii, lakini mtu asiyojielewa na si mmoja akapita katikati ya bustani, unakuta haina muda mrefu inakufa. Hawezi kuja mgeni akachafua mazingira ya Zanzibari, ni sisi kwa sisi. Ila na manispaa pia wawe na uwekezo wa kulinda haya mazingira ya bustani. Inaweza ikafika siku 3-4 bustani haimwagiliwi, mazingira ni machafu, dustbin pia unakuta ni chache. Kwa kifupi unakuta mtu anaweza akala hata juisi akatupa makopo kwenye bustani pasipo kujua thamani ya bustani ikoje na thamani yake ikoje. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba Mzanzibari mwenyewe na mkazi wa hapa yote ambaye anakuja kukaa kwenye bustani athamini kwanza bustani ni kitu gani na ina thamani gani kwake. Akishajua thamani ya bustani anaweza akaitunza. Lakini asilimia kubwa unakuta sio watunzaji wa bustani. Akiona kitu kama hicho ni nadharia tu basi, anachukulia kitu poa tu. Hajui thamani yake ni kiasi gani, gharama iliyotumika hapo. Kwa hiyo unakuta hajui thamani ya bustani kwa kifupi. Mimi naamini pia serikali ama manispaa waweke ulinzi wa kudhibiti wa watu, kwa sababu unakuta mtu mwingine tu asiyojifahamu anaweza kapita katikati ya bustani hali ya kuwa njia zipo za kupita na bustani imewekwa na njia za kupita na sehemu za kukaa zipo. Kwa hiyo unapofuata maelekezo ya bustani inaweza ikadumu, lakini unakuta mwingine hajielewi. Kwa hiyo pia hata manispaa kaweka walinzi pia si mbaya zaidi.
Asante. Kwa jina naitwa Ali Haji Haji, stahiki meya Baraza la Manispaa Mjini. Kwamba Baraza la Manispaa Mjini tuna mpango mkubwa wa kuweza kufanya matengenezo makubwa kwenye bustani zetu ndani ya mji wetu, na tumepanga kwamba kuzifanyia matengenezo makubwa bustani hizi za njia nne, kwa maana kwamba kuondoka roundabout Michenzani hii kuna njia nne. Kwa hiyo tuna mpango wa kuweza kufanya matengenezo makubwa ya kwenye bustani katika kuona kwamba tunapendezesha mji wetu.
Na tumeshafanya mazungumzo na makampuni binafsi sambamba na mabenki kuweza kuingia kwenye makubaliano ya kuweza kuona namna gani ya kuweza kushirikiana katika kupendezesha mji, kwa maana kwamba za kuimarisha na kuzipanda upya bustani zetu. Sasa hivi kama taasisi Baraza la Manispaa Mjini, tunachokisubiri ni matengenezo ya barabara za mjini. Kama tunavyofahamu kwamba Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi ana mpango wa kuzitengeneza upya barabara zote za mjini, na sisi hatuwezi kuanza na mradi huu wa bustani wakati barabara zetu ziko hivi. Kwa hiyo tunachokisubiri kwamba ni kukamilika kwa matengenezo ya barabara zote za mjini, na baadaye sasa tuingie kwenye mpango huo wa upandaji wa bustani, wa kuimarisha bustani ndani ya mji wetu, katika kuona kwamba tunaweka haiba na upendezeshaji wa mji. Kwa hivyo hayo ndo tulikuwa nayo. Lakini pia tunaangalia uwezekano wa kutengeneza bustani katika Jamhuri Garden. Kama tunavyoiona bustani yetu bado haiko kiwango. Kwa hiyo pia tunafikiria kuweza kufanya mabadiliko makubwa katika bustani ya Jamhuri Garden. Lengo ni kutoa huduma bora na rafiki kwa wakazi wa manispaa ya mjini. Sasa hivi tunavyozungumza kwamba bustani zetu haziko vizuri, lakini tutaleta mabadiliko makubwa katika upandaji na uendelezaji wa bustani ndani ya manispaa yetu. Kikubwa ambacho naweza nikaambia wananchi kwamba kufuata sheria bila shuruti, kwamba kuziharibu ama kuzikanyaga bustani kwa maksudi, basi hilo ni kosa. Na sisi manispaa tuna mpango ambao tumeupanga kwamba tuna task force yetu ambayo yoyote yule ambaye atabainika kwa namna moja ama nyingine anaziharibu ama kuzichafua bustani zetu ambazo tumezipanda kwa kutumia gharama kubwa, basi tutachukua hatua ya kisheria kwa mujibu wa kanuni zetu za Baraza la Manispaa. Kwa hiyo nitoe wito kwa wananchi kuweza kuzidumisha na kujali na kuona kwamba hili ni letu katika kuimarisha bustani ndani ya mji wetu.
Nashukuru sana. Kwa majina naitwa Nehemia Tufurahia Mwasile. Ya, serikali kufanya jitihada katika kuboresha mji itakuwa vizuri sana kwa sababu ukiangalia mji huu ni mji wa kibiashara. Itakuwa vizuri sana akifanya hivyo. Ya, liendelee pia, liendelee kuhimiza wananchi ili waendelee kuitunza. Ya, itakuwa vizuri sana kwa sababu huu mji ni mji ambao yani unaangaliwa na watu tofauti. Kwa hiyo wakilitunza itakuwa vizuri sana. Yeah. Sio vizuri katika kupita kwenye bustani, ni vizuri sana wasipite. Kwa sababu wakiwa wanapita kwenye hiyo bustani, yani maana yake yani watakuwa yani wanaharibu bustani. Yani ubora, yani wanaharibu ubora wa bustani ya. Labda serikali tu iangalie pia iweke sheria ili watu wasipite. Wakataze kabisa watu wasipite kwenye bustani.
And I came across this wonderful initiative here that I see government officials who are just working to make this beautiful garden here in the center of the city. And well, there is already a lot of greenery here even from old times. I see all these beautiful trees, and I hope they will be conserved for the future. And that all the works that they are doing here may help to reserve it for future. I think it is very important in this urban environment to safeguard anything that is green and for a better environment. So this is, I see beautiful trees here, and I hope they will remain here for many years to come. It is so important for our young people also, and for the health of the people, to have some green areas in an urban environment. That's my opinion. No, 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 not at all. On the contrary, it should be saved. And maybe even if there are empty places, they should be reserved, not for parking, because all this parking of vehicles is, well, requires pavement, and that is not natural. That it doesn't mean green in the city. So I would say, yeah, this is a wonderful initiative, and there is much more to come, I hope. I wish for you.
Mi naitwa Kombo Juma Maalim, ni katibu wa Botanic Garden.
Nipo hapa kuja kuwaunga mkono Baraza la Manispaa Mjini katika jitihada zao ambazo wanazichukua za kuweza kupendezesha mji wetu kama rais wetu Dr. Hussein Mwinyi anavyotaka. Sote tunaona mabadiliko makubwa ambayo yanafanyika katika nchi yetu. Kwa hiyo na lazima kuna vitu lazima vinavyo vibadilike. Ndo kama hapa ni mimi kama mwananchi au mdau wa mazingira, kwanza nimpongeze mkurugenzi wa Baraza la Manispaa pamoja na wafanyakazi wake wote kwa kuamua kuiboresha hii bustani ya hapa Darajani, na naamini itakapokamilika basi itakuwa itaongeza mvuto na haiba katika mji wetu. Kwa hiyo mimi nimekuja kuunga mkono hizo jitihada za Baraza la Manispaa. Kama nilivyosema mwanzo, hii bustani itakapokamilika itaongeza haiba na mvuto na muonekano mzuri wa mji wetu kama anavyotaka mwenyewe Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi. Mji ubadilike, mji upendeze. Kwa na hii ambacho nani hawa manispaa pamoja na vikundi vingine wanavyoshirikiana katika kufanya hivi ni katika kuhakikisha maboresho ya mji katika masuala mazima ya kimazingira, hasa masuala ya kibustani. Kwa hiyo itakapokamilika itakuwa ni sehemu nzuri ya watu kuja kupumzika. Tumeona kuna benchi, lakini vile vile na wao wananchi wanatakiwa waitunze sasa hii miundombinu ya bustani. Kuna njia humu zitawekwa, kwa hiyo mtu asipite katika majani. Tumeona majani ambayo tunayapanda hapa ni tofauti na majani mengine, ni majani ambayo kwanza yameharamika, manispaa yameharamika kununua. Kwa hivyo mtu ukija tu kukanyaga ukiwa huoni, husamini ile jitihada ya wenzako walofanya, itakuwa haileti faida wala haitosababisha bustani kudumu. Kwa hivyo kubwa kwa wananchi wote, nao waunge mkono hizi jitihada za kuweza kuitunza hii bustani. Bustani inatakiwa isipitwe katika majani, upite katika njia zilizowekwa ili kuweza kufikia vibenchi, usitupe taka katika bustani. Hapo ndo tutakuwa tumefanya jambo la pamoja na tutakuwa tumemuunga mkono rais wetu, tumeunga mkono Baraza la Manispaa ili mji wetu upendeze.
Eneo hili ndilo ambalo Baraza la Manispaa linakwenda kuimarisha bustani hapa Darajani Souk, kama vile wananchi ulivyokwenda kuwasikiliza maoni yao kuhusiana na utunzwaji wa bustani ndani ya jiji la Zanzibar. Sasa tukamsikilize mkurugenzi wa Baraza la Manispaa ya Mjini Ali Khamis Mohamed anazungumziaje kuhusiana na uendelezwaji wa bustani ndani ya eneo hili.
Sasa kimsingi bustani hii ilikuwepo hapo nyuma, na baada ya utengenezaji wa maduka bustani hii ikazingirwa na mabati. Yale mabati yote yale ya ujenzi wa haya maduka Darajani Souk, na hii bustani ikawekwa ndani yake. Na badala ya ufunguzi wa yale maduka, bustani hii ikawa iko chini ya ndugu zetu wale wa Afrikabu, na walikuwa wanaishughulikia kadri ambavyo walikuwa wanaweza wao wenyewe. Lakini baadaye ikawa inaonekana kwamba bustani hii wale watu wameshindwa, wamefeli kuiendeleza bustani. Sasa viongozi wetu wakawa wanazungumzia kwamba bustani hii tuimarishe, tuiboreshe na tuiishe kama ilivyokuwa vile zamani. Sasa sisi kama Baraza la Manispaa, dhamana yetu, tukaamua sasa kuanza kuifanyia rehabilitation ya bustani hii, na tumeanza kwa eneo la mbele ambalo tumeitia palm tree hizo zaidi ya 20 mpaka kuelekea kuanzia usawa wa kutokea mlango wa parking mpaka usawa wa ofisi kuu Kisiwandui, ofisi ya chama. Lengo ni kuimarisha na kupendezesha mji, na hii ni sehemu ambayo watu wanapata utulivu, kupumzika, kujipatia kivuli baada ya mahangaiko yao yote ambayo wanayafuata katika maeneo ya Darajani pamoja katika haya maduka. Sasa umuhimu wa bustani hii na faida zake ni kubwa sana kwa jamii yetu na maeneo haya ya wazi.
Ambapo jamii inapopata eneo kama hili kupata kupumzika na kufanya ile rethinking ya vile mahitaji yao yote yale ambayo kitu gani tumenunua, kitu gani tumepata, kitu gani hatujapata. Ndio umuhimu wa hizi bustani, na zinasaidia na zinapendezesha mji. Sasa manispaa kama manispaa ni moja kati ya majukumu yake ya msingi kuzisimamia, kuziimarisha na kuzipendezesha hizi bustani. Kwa hiyo kwa wakati huu tumekuja kivingine zaidi, na ndio maana tumepata dongo la mbolea hilo tumelitoa katika maeneo tofauti kwa ajili sasa lengo na madhumuni tunaweka miti mingine mipya kabisa ili bustani iwe yenye kupendeza na nadhifu, na kila anayepita awe amependezewa kulitumia eneo hili kwa ajili ya mapumziko na mambo mengine yale ambayo yanahitajika ama shughuli zake mwenyewe za kibinafsi. Lakini kubwa tunachozungumzia, pamoja na kwamba ni public area, wananchi wanatakiwa watunze hii bustani, waiimarishe na wasitupe taka ovyo. Lengo ni kwamba kupendezesha mji. Katikati hapa palikuwa pana harakati nyingi za vijana ambao walikuwa wanalala katika bustani hizi, wanafanya mambo yale ambayo sio mazuri. Kwa hiyo imeonekana kama ulikosekana usimamizi, lakini sasa tumekuja kivingine, tunakwenda kuimarisha bustani hii, na ndio muona hawa wafanyakazi mbalimbali wa manispaa pamoja na vikundi wamekuja kwa lengo la kuongeza nguvu kubwa sana kwa kuirejeshea hadhi bustani hii ambayo hapo awali wahuni walikuwa wanaitumia visivyo takiwa. Kwa hiyo niwaombe tu wananchi, sehemu hii ni sehemu yao, ni public, wanaweza baada ya kupaki magari yao na kutafuta mahitaji yao eneo kula darajani, basi sehemu hii wana uwezo wa kukaa, kuendeleza na kupumzikia pamoja na kufanya mahitaji yao mengine.
Bila shaka mtazamaji, umesikia vyema mkurugenzi wa Baraza la Manispaa ya Mjini akizungumzia namna bora ya kuitunza na kuiendeleza bustani ndani ya eneo hili la Darajani Souk. Ni jukumu letu sisi sote kuhakikisha tunautunza mji wetu wa Zanzibar. Kumbuka tu, kwa niaba ya crew nzima ya kitengo cha uhusiano kutoka Baraza la Manispaa ya Mjini, mpiga picha alikuwa ni Hamis Harun Sayari. Mimi mtangazaji, jina langu ni Yasir Mkubwa El Bahsan, mhariri ni Fatma Omar, lakini pia msimamizi wa matangazo ni Ghaitha, lakini kwa upande wa mchanganya picha ni Lilian Rashid Harob, msimamizi mkuu wa matangazo ni Aziza Abdallah Makinga. Tukutane katika mwendelezo wa vipindi vyetu vya Baraza la Manispaa ya Mjini. Hatuna la ziada. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.